Ukisema Simba watakuwa wanajutia ni performance ya goalkeeper watakayekuwa naye dhidi ya performance ya Aishi Salum Manula huko atakako kuwepo. Yaani kwa mfano, ikiwa goalkeeper atakaye kuwepo Simba akawa na wakati mgumu alafu Aishi Manula akawa anafanikiwa, hiyo ndio unaweza kukuwazisha. Lakini kwenye wakati ambao tayari Simba wameshaishi msimu mzima bila ya kumtegemea yeye, kwa sasa hakuna kitu ambacho wanaweza kakiona kama point of difference.
Na hata ikitokea Manula akafanya vizuri Azam. Kwanza mimi naamini atafanya vizuri Azam. Simba ikatokea goalkeeper wao anafanya vibaya, kama ni kujuta basi ni ile wivu, yani ile kiubinadamu sasa.
Kwani kipa wa sasa hivi si unaweza kumpimia kwani umeshasikia tetesi za kipa mwingine kusajiliwa Simba? Hujasikia?
Bado,
Maana yake si aliyopo unaweza kumpima pin pin.
Sasa Manula si bado hajaperform msimu wa pili sasa hivi. Performance yake utaijuaje?
Umesema ikitokea kipa aliyepo Simba anafanya makosa, huwa sasa hivi kwani anafanya afanye?
Hatujui kwa next season.
Na kwamba
Kwa sababu hata mabeki pia walikuwa wanachangia. Si watafanya reshuffle ya squad yao. Wanaweza wakaweka mabeki wazuri.
Unajua kabla ya mabeki na wewe lazima uoneshe kwa nini unatumia mikono na miguu. Ndio maana watu 10 wanafukuza kitufe kimoja, wewe unabaki kwamba sasa wenzio wote wameshindwa kwa miguu, wewe tumia hata mikono basi.
Kwani nanilia hakuwa na mistake Aishi?
Sio za kukosti timu ipoteze pointi nyingi. Wewe ulishawahi kuona timu imefungwa magoli 11 afu kipa unahusika na magoli 6-7? Aishi.
Kukaa kwake kimya maana yake
Lakini
Nikumbushe tu, yani msimu gani ambao unakumbuka jamaa waliruhusu magoli 11 afu kipa akawa na involvement ya magoli 7 direct?
Kwa mistakes ana makosa mengi Kamara,
Assalamu alaikum.
Lakini haiwezi kuwa sababu ya Simba kujutia kwa sababu wao ndo wameamua kumkataa Aishi.